Polisi wa kupambana na ugaidi waliingilia kanisa la mhubiri Ezekiel Odero na kutoa vifaa vyake vya mawasiliano, hifadhi za data za kompyuta, maji ya uzima na vitambaa katika kanisa la New Life Center. Kulingana na mawakili wake Cliff Ombeta na Danstan Omari, polisi hao walidai kuchukua na kuzuilia vifaa hivyo kwa ajili ya uchunguzi. Bwana Danstan Omari ameelezea kuwa masaibu ya mhubiri huyo yamezidi kuwa mengi baada ya msajili wa mashirika kutoa ilani ya kutaka kufutilia mbali usajili wa kanisa hilo kwa madai ya kutolipa kodi. Mhubiri huyo alikuwa akichunguzwa kwa madai ya kuhusishwa na mhubiri tata Paul Mackenzie na mauaji ya Shakahola. Hata hivyo, Bwana Ezekiel amejitenga na Bwana Mackenzie. Bwana Omari ameelezea kuwa wangeelekea mahakamani kumshtaki msajili wa mashirika pamoja na afisi yake kwa njama ya kuficha faili ya kanisa hilo. Isitoshe, walidai kuwa wangeishtaki afisi hiyo kwa matumizi mabaya ya mamlaka yake.
Hayawi hayawi huwa serikali imeanza kufanya mambo ya kijinai, kufanya criminal acts, ambapo tunaona kwamba zile notices zinaanza kuwa backdated, zinatolewa eti zilitolewa siku fulani, huku zikiandikwa kwamba zilitolewa leo, lakini imesemekana kwamba zilitolewa mapema, faili kufichwa. Kwetu sisi kama mawakili ambao tunahusiana na makesi za criminal, kesho asubuhi tutamwandikia barua ule Director of Criminal Investigations Bwana Amin aweze kuvamia ofisi ya Registrar of Societies na kuangalia nini kinaendelea pale, na kama kunao wale wafanyikazi wa serikali wanao backdate hizo record ili waweze kupata matumaini wanayoyatarajia, basi wakamatwe na kushtakiwa.
Kando na hilo, walieleza kuwa serikali imekuwa ikichunguza tetesi za ardhi la kanisa inayomilikiwa na kanisa hilo kupatikana kwa njia isiyo halali licha ya tume ya ardhi NSL kueleza kuwa vyeti vya ardhi hiyo vilikuwa halali.
Have the other churches filed their returns? Have they given their tax returns? Is it Ezekiel only that we can be able to target? What then is the standard measure eventually that we are going to look for when the commissions come round? What will be the standards they'll be setting? Which standards? What background will they be having? At least we have something here. We have churches here. We show where the offerings go. Can anybody else show us apart from the tents that they hire? Can anyone else show us that? So then the question is, who is fighting us? Who is setting up all these stories? Who created the story that there was a grave or graves inside here? Because we have seen none. Who said that there was a mortuary here? Because we have seen none. Who brought out this story and ran away with it? Who brought out this propaganda?
Aidha, walihoji kuwa faili hiyo ambayo kwa sasa inadaiwa kupotea imewazuilia wao kuwasilisha stakabadhi za mapato ya kanisa hilo kwa KRA. Mawakili hao walilalamika kuwa msajili wa mashirika alikuwa ametoa ilani ya kufutilia mbali usajili wa kanisa hilo siku 21. Kanisa halijapata ilani hiyo ila walipata taarifa hizo kupitia kwa vyombo vya habari. Kanisa hilo lilisajiliwa mnamo mwaka 2022 kwa mujibu wao, na wamesema haiwezekani kuwa madai haya yote yanajitokeza wakati huu.
Ikiwa ni madhabahu ya watu kupona, tutapona, tushuhudie mpaka tuchelewe.